The war of words between the government and the opposition is intensifying, and this time the focus is on empowerment programs being held across the country. Government allied leaders maintain that the events, ranging from fundraisers to youth initiatives, are a fulfillment of the promises made in the Kenya Kwanza Coalition Manifesto during the 2022 general elections.
Zile masoko tunajenga ambazo rais anajenga zikikamilika, hatutaki watu watoke Nairobi, wengine watoke kwingine, wawe ndio wenye maduka kwa hizo masoko zinajengwa za ghorofa. Tunataka mama mboga ambaye ni wa hapa Kapseret, wa Eldoret, wa Uasin Gishu, awe ndiye mwenye duka pale kwa soko ya ghorofa.
William Ruto na DP Kindiki wajenge lami, wajenge soko, wajenge manyumba, wafanye ile kubwa kubwa, lakini hii ndogo ndogo watu wachie.
The leaders, led by CS Treasury John Mbadi, have dismissed claims that these initiatives are state-funded, saying those accusations are politically motivated and meant to discredit the government.
Naenda wakisema, oh, William Ruto amekusanya pesa ya kupea watu bure. Lakini nauliza, hata mkipewa pesa iko shida gani? Iko shida? Kuna wengi ambao hawaelewi mambo ya economic empowerment. Na ukiwasikiza siasa ambayo wanaenda wakinena kwa mabarabara ni ya kuwa hizi ni pesa za serikali zinatumika eti kupea wananchi holela holela.
In Mwingi West, Kitui County, during another youth empowerment drive, National Assembly Speaker Moses Wetangula accused opposition figures, particularly former Deputy President Rigathi Gachagua and Wiper leader Kalonzo Musyoka, of stoking division and misleading the public.
Siasa ya kupendana, tuwe na siasa ya kuleta wananchi pamoja, tupunguze siasa ya matusi, siasa ya chuki, siasa ya kugawanya wananchi.
Health CS Aden Duale took a swipe at Gachagua's newly launched political party, Democracy for the Citizens Party, dismissing it as a tool designed to further divide the country.
We don't want retrogressive political leaders ambaye wanataka kugawanya hii nchi kwa misingi ya kikabila na wanaanzisha vyama vya ukabila. Tunawajua.
Brian Amwai, K24.